Yenu.
Hatuwezi kuondoka kwa sababu tukirudi kule tutaendelea tena kazi za kukaba.
Hamwezi kuondoka.
Tumewakaba sana na hata hivi polisi kule najua sana. Tumeshinda sana kule polisi na wamesema sasa tukirudi wanatupiga sindano. Kwa hiyo sasa hivi hata makovu yote
Wamesema sasa hivi wanapiga sindano ya yaani ya kufa.
sindano za sumu kwamba tuue. Kwa hiyo sasa
Sindano za sumu ili mkirudi tena sasa hivi wanapiga sindano za nini?
za sumu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukarudi tena, bora tukae hapa kwa mtumishi Mbarikiwa, tuendelee kusali. Na sasa hivi pia tumeshabadilika kabisa. Kwa hiyo nataka tena turudishe kule kule kuendelea kukaba watu. Kwa hiyo hatutoweza.
Wanataka warudishe kule kule kwenda kukaba watu.
Hatutoweza, tumeshinda vilunguni, tumewagomba.
Kwa hiyo ila maaskari wamesema muondoke hapa, Mbarikiwa ni shetani, ni mbaya, hafai kuishi, anatakiwa awe jela. Maaskari wamesema muondoke.
Hatuwezi kuondoka. Hatuwezi kuondoka. Tunabaki hapa hapa.
Hamwezi kuondoka.
Tunabaki hapa.
Hamwezi kuondoka.
Hatuwezi kuondoka.
Wewe na wewe huwezi kuondoka hapa.
Mimi siwezi kuondoka hapa.
Na mko hewani.
Nipo.
Maaskari wako hewani hawa. Muda
Tuko hewani, nipo.
Mwende wapi? Hamna kwa kwenda eh?
Sina kwa kwenda. Sina. Sina kwa kwenda. Sina kwa kwenda. Sina. Tulikuwa malaya sana, tulikuwa malaya sana. Hatimaye tulinunua sana mabamedi, nilinunua sana mabamedi na hatimaye nilijiingiza mpaka kwenye wake za watu. Sasa naona nikirudi huko nyuma sitakufa tu na yale mapanga yale. Kutembea na mke wa mtu ni hatari sana. Sasa mimi nikapata mtu ambaye wa kunifundisha nitoke kwenye njia hizo za tamaa. Leo mnanifukuza hapa, nitaenda wapi? Sasa hata kule mapanga si bora mkanunue tu huko huko. Kwa kweli sioni kwa kuelekea. Mimi naona hapa ni njia sahihi. Sasa amenifundisha njia ya kuishi bila kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya kuridhika na mke wangu. Siwezi kuondoka kwingine, sina.
Maaskari, mimi nilikuwa naongea, mimi nimefikisha taarifa. Nimesema niwaambie waondoke. Kwa hiyo mimi hapa sina mabomu ya machozi kwamba nipige juu waondoke. Kwanza sikuwaalika, walikuja wenyewe ili niwasaidie shida zao.
Kweli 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 kweli. Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni muovu, mimi ni haramu, mimi sifai, basi mengine mtawachukuliaga hatua hawa hapa.
Tupo hapa, tupo hapa, tupo hapa.
Ila niwaambie hii issue ni serious. Hii issue ni serious. Kesho hizi tena nataka ziruke tu hivi hivi. Hivi hivi. Doni auondoke. Auondoke hapa. Askari wamesema muondoke hapa, Mbarikiwa ni mbaya, hastahili, hafai kuwa mchungaji, hastahili kuwepo uraiani, hastahili, ni mbaya, hana vigezo, hajasomea, anawafundisha watu kuwa wema ni makosa. Auondoke.
Mimi kuondoka sitaweza kwa sababu mimi mwenyewe huko raiani nilikuwa ndo mwizi. Nilikuwa jambazi, nilikuwa nimekaba, nilikuwa napigwa na raia. Nasema kweli walikuwa hata kunipeleka jela kwa nilikuwa napigwa. Lakini baba yangu Mbarikiwa, yeye mwenyewe ndio mwenyewe akanifanya mpaka niwe mwema. Yeye mwenyewe ndio mwenyewe akanibadilisha tabia. Yeye mwenyewe akanibadilisha mpaka mwenyewe mpaka sasa nafanya kazi kwa mikono yangu na napata kipato cha mikono yangu. Kwa hiyo mimi hapa kanisani kuondoka ndo sitaweza. Hata mje kwa virungu, hata kwa vyovyote vile. Kama jela tushaingia sana. Jela kwenye mlikuwa mnatupeleka yenyewe serikali, walikuwa mnatufanya hivi mnavyotaka yenyewe, lakini tulikuwa tunaona namna hiyo kwa sababu ya makosa yetu. Lakini kwa Mungu kama hata mkuja kutuchukua, lakini kwa Mungu kwa wema. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Niko tayari kwa lolote.
Na wewe uondoke.
Hapo sasa kuondoka.
Na
Hapa sina kwingine kabisa.
wewe uondoke. Ukumbuke kamkono kamoja kamepooza, wamesema watawavunja vunja.
Nami sina
Wanakuvunja nako kengine.
sawa sawa.
Kwa nini hauondoki?
Mimi siwezi kwenda popote pale kwa sababu hapa ndipo ambapo
Mbarikiwa, kwanza mfahamu kosa la Mbarikiwa ni Ni kuwafanya nyie kuwa wema, yaani kosa lake ni nyie kuwa wema.
Ndio, ni kweli kabisa.
Nyie mnatakiwa muwe akasomee, kwa sababu waliosomea wanashindwa kutoa bangi, waliosomea wanashindwa kutoa madawa ya kulevya, wanawaacha huko, mnajichanganya. Sasa Mbarikiwa hajasomea, yeye anatoa madawa ya kulevya, methadone mlizokuwa mnatumia. Hilo ndio kosa. Wanaouza methadone watauzia wapi?
Kiukweli sisi
Polisi wamefanya kazi gani? Mbarikiwa akimaliza wahalifu. Mmoja ndo alisema hivyo, akasema wewe.